Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki. Sasa hivi tunaanza na somo sehemu ya kwanza, namna ya kuvuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Namna ya kuvuta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hili ni somo zuri litakalokusaidia kujua mahusiano yako na Mungu yako wapi au yamefikia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo ni sehemu ya kwanza. Sasa tunaanza, ni sehemu ya kwanza. Tukisoma Yohana sura ya 4 tuanzie mstari wa 22. Biblia inasema hivi: ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini wamwabuduo Baba, wamwabuduo halisi, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa mwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla haujaingia kwenye kutafuta uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu hauwezi kupata sehemu yoyote isipokuwa kwenye maombi. Sasa kuna kanuni za kuzingatia umjue Mungu ambaye unahitaji kumuomba ni Mungu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana umekulia kwenye dini au umeokoka hivi karibuni. Unaweza ukafikiri labda kuomba maombi mengi au kutaja jina la Yesu ndio linamwakilisha Yesu. Hapana, kuna mahusiano kati yako na Yesu inatakiwa uyajenge, au na Mungu. Hata pindi unapoomba ujue kabisa kwamba hapa ninawasiliana na Mungu yupi. Kumbuka hapa Yesu alikuwa anamwelekeza huyu mwanamke kwamba ninyi mnaabudu kitu ambacho hamkijui, lakini sisi tunaabudu kitu tunachokijua. Unakijua vipi? Manake namna kitakavyokuwa kinakuletea uwepo wake na namna kitakavyokuwa kinazungumza na wewe, namna Mungu atakavyokuwa anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao yawezekana wao wanaishia kwenye maombi, wakitaja jina la Yesu au Mungu wanajua wamemuomba Mungu ni Mungu aliye hai. No, kuna miungu aina nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu unapomwita Mungu asipokuitikia, tengeneza mazingira yako wewe ili Mungu akuitikie. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Baba wa wote wenye mwili, na Yesu amekuja ili kufanyika kuwa njia ya sisi kutengeneza maisha yetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa, kama hauna mahusiano mazuri na Yesu, tafuta njia ambayo ni Yesu akutengenezee mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utakapokuwa unaomba, inahitaji utengeneze mazingira ya wewe kuhitaji kupokea mguso toka kwa Mungu ambaye unamuomba. Mguso toka kwa Mungu ambaye unamuomba. Mguso gani? Nitakuelekeza katika somo la pili ambalo litakujia kwa majira ya Bwana. Mungu akubariki sana. Somo letu.